Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameshiriki katika zoezi la upandaji miti lililoanza leo mkoani Arusha, akiwaongoza mamia ya wananchi wa mkoa wa Arusha katika mto wa Nduruma wilayani Arumeru mkoani Arusha kupanda miti katika barabara kuu ya Moshi Arusha. Akiwa katika zoezi hilo la upandaji miti, Makonda ametoa maelekezo kwa wataalamu wa ardhi na wanaotoa vibali vya ujenzi, kila atakayehitaji kibali cha ujenzi aonyeshe anapanda miti wapi. Lakini katika hatua nyingine, Makonda ameahidi mtaa utakaofanya vizuri katika suala la usafi wa mazingira na kuibuka mshindi, mtaa huo utapatiwa kiasi cha fedha shilingi milioni 5 kama zawadi, ikiwa inalenga kuhamasisha viongozi wa mitaa na wananchi kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira.
Kampeni hii inalenga kuhakikisha kila mtu amepanda mti, kila mtu awe na mti wake anaoulinda na kuutunza. Nikisema hivyo na maana ya kwamba hata tukitoka hapa tukirudi nyumbani, angalia eneo lako la nyumbani kwenu, la nyumbani kwako, hakikisha una mti kama alama. Na wale wanaomwamini Mungu, yako maandiko yanayosema katika upandaji wa miti. Kwa tuhakikisha kwamba na sisi tunaweka alama. Lakini wale wanaotambua kazi iliyofanywa na wazee wetu wa zamani, hii miti yote tunaiona hii, wazee wetu waliipanda na ndio maana leo tunaifurahia. Basi sisi tupande ili watoto wetu wa watoto wetu nao kwenye kipindi chao wapate hali ya hewa nzuri kama hii. Katika hilo mnafahamu Daktari Samia amekuwa champion wa mazingira, lakini pia ameenda duniani kote kuhamasisha ulindaji wa mazingira. Lakini pia tumeshaona athari za mabadiliko tabia nchi, mojawapo ni ukataji wa miti kiholela. Kwa jambo la pili, mtu yoyote anayetaka kukata mti lazima apate kibali cha halmashauri. Naomba kurudia tena, mtu yoyote anayetaka kukata mti lazima apate kibali. Ziko sheria. Usinunue tu kiwanja ukafyeka miti yote pale, hapana. Kwa ni muhimu tukafuata taratibu. Na hata ndugu zangu wa TANESCO wanapofanya mazingira yao kuwa bora kwa ajili ya upitishaji wa umeme, na wenyewe wanafanya kwa mujibu wa sheria. Sasa sio ukajikuta na wewe unaingia tu, mbona TANESCO amekata mti hapa na mimi ngoja nikate. Wao wanasafisha njia ambazo zinapitisha umeme, lakini wewe lazima upate kibali kwa sababu hata wao wanafuata taratibu na sheria. Jambo la pili katika hilo, kila mmoja anayeenda kuomba kibali cha ujenzi, nafurahi kuona wenye viti wa halmashauri wapo hapa, lakini watu wa mipango miji mpo. Kuanzia hii leo tunavyoongea, mtu yoyote anayeomba kibali cha ujenzi mkoa wa Arusha lazima aonyeshe katika ujenzi anaoenda kufanya miti anapanda wapi. Naomba nirudie tena, kila mtu anayeomba kibali cha kujenga, watu wa vibali, watu wa mipango miji, kamati za maendeleo na kila kona tulionayo, ya kwamba kila anayeomba kibali cha kupanda miti, cha kujenga lazima aonyeshe anapanda miti wapi. Hata kama ni kiwanja cha square mita 500, lazima utuonyeshe unapanda miti wapi. Kama haupandi miti kwenye maombi yako ya kujenga, hakuna eneo la kupanda miti, wahusika wa utoaji wa kibali msitoe hicho kibali. Si kama tumeelewana vizuri? Watu wa mipango miji tumeelewana? Waheshimiwa madiwani tumeelewana? Lazima tuhakikishe ya kwamba kila nyumba inayojengwa kuna upande wa upandaji wa miti. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo jema sana, na hiyo itakuwa ni moja ya ujumbe unaopelekea kila mwananchi aone umuhimu wa upandaji wa nini? Wa miti. Wako ambao hawahitaji kusukumwa kupanda miti, wako wanaohitaji elimu, wakipata elimu wanaelewa, wanapanda miti. Lakini wako watu wengine kazi yao ni kuvuruga tu. Kwa hiyo niwaombe sana mamlaka zinazohusika na utoaji wa vibali vya ujenzi, hakikisheni, hakikisheni, hakikisheni mnapotoa kibali mnajua pia miti inapopandwa, na mnapokwenda kukagua maendelezo ya huo ujenzi, iwe ni miradi ya serikali, iwe ni mradi wa mtu binafsi, Hakikisheni katika ukaguzi wenu mnaoenda na watu wa mazingira ili muangalie pia wapi miti ilipopandwa kadri ya kibali alichokiomba. Na upandaji wa miti huu si ule wa kupanda miti na kuiacha. Ndio maana leo tunapanda hapa kwenye barabara ya TANROADS. Maana TANROADS itaitunza hii miti kuhakikisha kwamba miti inafanya nini? Inakuwa. Hatutaki kupanda miti na kuondoka. Tumepanda miti 1200 alafu baada ya miezi mmoja miti yote imekufa, haitakuwa na faida yoyote. Sasa huko nilikosema kote kwenye miti, jamani, hauwezi kupanda mti bila kufanya usafi. Hiyo inaenda bila kusema, si ndio? Kwa hiyo niwaombe ya kwamba kila tunapofanya zoezi la upandaji wa miti, lakini pia tunaendelea kufanya usafi. Tunatamani mwaka huu Arusha tuchukue namba 1 kitaifa. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Tunataka Arusha mwaka huu tuchukue namba 1 kwa upandaji wa miti, kwa utunzaji wa mazingira na kwa usafi. Na mimi sina shaka wana Arusha na waamini sana, uwezo huo tunao, na kwa sababu tumeamua, twendeni tukaitafute namba 1 kwa kuboresha mazingira yetu. Nimalizie kwa kuwashukuru sana ndugu zangu wa CRDB. Kwa leo tarehe 15 kwangu mimi na furaha tatu. Moja, na furaha napanda miti. Kicha pili, na furaha kwamba tunazindua kampeni. Na tatu, na furaha kwa sababu nasherehekea birthday yangu. Kwa hiyo badala ya maji kulimwagilizia mimi, tunamwagilizia miti. Nilipoomba ndugu zangu wa CRDB wakasema tuko tayari. Wako tayari CRDB, na mimi moyo wangu ukafarijika kwamba angalau tutaweka hamasa chachu kwa viongozi wangu wa serikali za mitaa au serikali za vijiji. Tunatafuta mwenyekiti bora wa wiki au wa mwezi. Nafikiri kwa mwezi. Mwenyekiti bora wa mwezi. Nikisema mwenyekiti maana yake mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyefanya usafi, aliyepanda miti na kutunza mazingira yake katika mtaa wake. Alihamasisha wananchi wakapanda miti, alihamasisha wananchi wakatunza mazingira, alihamasisha wananchi wakafanya usafi. Maana yake mwenyekiti na kamati yake yote, maana yake wajumbe wale wa serikali ya mtaa au ya kijiji au ya kitongoji watakaoshirikiana kufanya mji wao, mtaa wao, kijiji chao, kitongoji chao kiwe kisafi, kiwe kimepanda miti na wakati wa mazingira yao wameyatunza vizuri, watapata milioni 5. Wa pili watapata milioni 3 na watatu watapata milioni 2. Na zoezi hilo tunaanza kukabidhi mwezi wa 3 tarehe 15. Kwa wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa, hiyo milioni 5 mtakayoshinda kwa wa kwanza au milioni 3 au milioni 2, mimi Makonda sitawapangia cha kufanya. Mkitangaza washindi mkakabidhiwa zile pesa, mkaamua kuingia baa kula maisha, tunawatakia kila la heri. Mkikabidhiwa hizo pesa mkaamua kuanzisha sakosi yenu ya kukopa na kukopeshana ndani ya uongozi wenu wa serikali ya mtaa au ya kijiji,
Kwa upande wake, Christopher Sauli, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, amewaasa wananchi kutunza miti hiyo iliyopandwa leo pamoja na kutunza eneo la barabara kwa kuepuka kutupa taka ovyo.
kazi kwenu.
Changamoto kubwa ambayo tumeipata kwenye barabara hususan kwenye maeneo ya mjini, wananchi wengi wamekuwa wanatupa taka ovyo kwenye mitaro, mifereji. Mtu anakunywa maji anatupa machupa ya maji, makaratasi, tishu. Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu sana, na jiji letu kama mnavyoelewa, mkuu wa mkoa anataka liwe safi, lakini na sisi wenyewe pia tunastahili kuishi kwenye mazingira ya usafi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana wananchi, tujaribu sana kutunza barabara zetu, tusitupe uchafu ovyo kwenye mitaro, tusitupe makaratasi, machupa ya maji. Lakini hapa kama unavyoona barabara yetu hii ya leo ambayo tunashiriki kwenye kupanda miti iko njia mbili. Katikati kuna kitu ambacho kama mnavyoona tumepanda nyasi na maua. Sasa tunaomba tujaribu kupunguza kupita katikati humu. Sasa imekuwa ni njia bodaboda wanapita, Hii inafanya zile nyasi tulizopanda hazitapendeza tena, kwa sababu kunakuwa na njia kama za panya humu ndani. Kwa hiyo tunaomba hebu tuepuke ku cross ovyo, bodaboda, wanafunzi, tujaribu kupita kwenye maeneo yale ambayo tumetengewa. Lakini lingine ambalo najaribu na nichukue fursa hii kulizungumzia pia ni utunzaji wa maeneo yetu ya hifadhi ya barabara. Watu wamekuwa wanajenga vibanda ovyo, wanajenga kiholela. Tunaomba hata kama una swala lingine unataka kufanya kwenye hifadhi ya barabara, basi fika ofisini kwetu utuulize, tutakupa utaratibu wa kufanya. Unataka kuweka kivuko, sisi tupo, tutakupa ushirikiano wa kutosha na tutawapa maelekezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.